Movie inaanza kwa mshauri wa ndoa jina lake ni Malani. Leo kuna wanandoa wameleta kesi nzito sana hapa. Sasa hawa wanandoa kile wanachoambiwa wafanye ili wapatane wao hawataki. Mzee akasema tufanye hivyo tena. Mama akamjibu akasema wewe ndio huwezi kufanya hivyo tena. Sasa si wakaanza kubishana. Hawa wanandoa na changamoto kwenye masuala mazima ya tendo. Hasa mwanamke ndo anadai kwamba mwanaume wake ndiye hawezi kuhimili mzigo. Mume anadai kwamba kama kifuani kwa mke wake pangekuwa pamesimama, basi masuala yake huko chini angefanya kazi vizuri tu. Kama ningekuwa na huyu mwanamke hapa kitandani ningekuwa bora sana. Unajua ni kiasi gani ningemkamia? Malani ikabidi ingilie kati akaomba kila mmoja awe mpole. Wewe umeolewa? Malani akajibu hapana, lakini haiwezi kunizuia kufanya kazi yangu. Mama akauliza hata mchumba una? Malani akasema kuwa kwenye mahusiano au kutokuwa kwenye mahusiano hakuzuii mimi kuifanya kazi yangu. Wateja wake wakamsonya kwanza. Hawa wateja walichokiamini ni kwamba kama Malani yupo kwenye mahusiano basi hawezi kabisa kuirekebisha ndoa yao. Ikabidi wasimame pale wakaondoka tu. Sasa Malani ni kweli yupo kwenye mahusiano, ila ana mtu ambaye huwa anamtumia pale anapokuwa na shida zake. Mtu mwenyewe ndio huyu mshikaji sasa. Sasa huyu mshikaji yeye kapewa kazi ya kumridhisha tu Malani, lakini yeye ana hisia naye za ndani kabisa, yani anataka awe kwenye mahusiano jumla jumla. Lakini Malani yeye hana huo muda wa kuanza kusumbuana na wapenzi. Yeye anachohitaji ni mapenzi tu. Siku iliyofuata Malani na rafiki yake walikutana. Hao wote wanafanya kazi kwenye jengo moja, lakini kazi zao ni tofauti. Na huyu Muna amekuja ofisini mapema kwa sababu ana kikao na mteja wake fulani hivi. Muna akauliza, unaonekana umechoka sana kama kawaida, ulilala kweli? Malani akasema usiku sio wa kulala kipenzi. Sasa ukiachana urafiki wao, Malani hajawahi kumshirikisha Muna juu ya mahusiano yake. Mara kadhaa Malani anaonekana kuchoka tu, ni kama usiku huwa halali. Baadaye Muna alianza kupanga picha zake kwa ajili ya mteja wake anayekuja. Kweli mshikaji aliingia pale, wanamuita Olilaya. Ukiachana uteja, huyu mshikaji ni binamu wa Muna, na hapo walikuwa hawajaonana muda mrefu sana. Oli akasema unajua mama akasema kwamba nikikuona sitakukumbuka eti. Muna akasema naye mama yake akamwambia hivyo hivyo kwamba akimuona hatomkumbuka. Basi ikawa ni furaha sana baada ya kuonana. Baada ya pale washikaji wakaanza biashara. Mshikaji alikagua baadhi ya picha ila hakupenda hata moja. Akasema nataka mchoro wenye kelele na utulivu kwa wakati mmoja, mchoro ambao unaakisi au kuelezea maana ya kitu. Pale pale akaingia Malani, akamshusha kisha akampandisha. Nini chenye maana? Malani aliuliza. Alisogea mpaka pale, Muna akawatambulisha na wao wakatambulishana zaidi. Malani akauliza nini chenye maana? Muna akataka kujibu lakini Malani akamkazia Oli ndio ajibu swali lake. Oli akasema Mungu, kusudi na asili. Malani akasema hapana, raha na namna tunavyotizama mambo, hayo ndio yenye maana. Nadhani kila mtu ana haki ya kuwa na maoni yake. Hili si swala la maoni, ni ukweli wa sayansi. Sasa Malani akawa yuko upande tofauti na mteja wa Muna, yanakaa anamkosoa kwa kila kitu anachokihitaji. Kwa kupotezea, Oli akaomba aonyeshe michoro mingine siku nyingine. Baada ya pale akaaga kuondoka. Alimwaga Malani ila Malani hakumpa mkono kabisa. Huku nyumbani kwa na Oli alipoingia akaanza kushtaki kwa mama yake kwamba kuna watu ni wakorofi sana. Mama akamwambia em, kaa kwanza hapa. Kisha akasema kitu ninachokiona ni ukorofi ni pale mtoto anapomwona mama yake lakini hampi salamu ya heshima inayomstahili. Oli akamwomba mama yake msamaha kisha akamsalimia. Aya, niambie sasa, nani alifanya ukorofi? Mshikaji ikabidi amuelezee mama yake kila kitu kilichotokea kule ofisini kwa Muna, baada tu ya Malani kumpinga kile anachojaribu kukisema. Oli akasema yani mabinti kama wale ndio matatizo yenyewe hapa Nigeria na ndio hao wanaosababisha matatizo hapa Nigeria. Mama akamwangalia jamaa akakanusha kwamba labda yeye sio matatizo hapa Nigeria, lakini wewe nielewe tu mama, mimi namaanisha nini, ila mimi siwezi kabisa kuvumilia mtu asiye na adabu. Mama ikabidi amuunge mkono kijana wake. Mshikaji alipoungwa mkono tu na mama yake, na yeye akakazia kabisa. Sasa Oli anaishi na mama yake tu, na hii familia ni familia ya wacha Mungu sana. Ndio maana Oli alishindwa kumvumilia Malani kwa sababu ni kama alipomwongelea Mungu tu Malani akaanza kumzingua. Siku iliyofuata Oli alikuja tena ofisini kwa Muna kuzitizama picha alizoahidiwa jana. Muna alifika pale akamuonyesha picha, ila mshikaji bado hakuzipenda kabisa. Anadai kwamba kulingana na mpangilio hazifai kabisa. Mwisho akamwambia aende nyumbani kwake akatizame nafasi iliyopo na jinsi taa zilivyokaa, huenda anaweza akajua ni kitu gani anakihitaji. Muna alikubali. Mshikaji akamwambia mama yake pia atafurahi sana kumuona, na akamwambia hiyo siku anategemea kuwa na chakula cha usiku kutoka kwa mpishi mkubwa sana hapo Nigeria, wanamuita Chef Q. Muna alikubali na alifurahi sana kusikia chakula cha usiku kutoka kwa Chef Q. Baada ya pale Oli akautumia mlango. Baadaye Muna alikuja kumwalika Malani kesho kwenye dina ya Chef Q, ila hakumwambia kama itakuwa ni kona Oli. Siku iliyofuata usiku walifika mpaka eneo la tukio. Malani alipojua ni kuona Oli akasema angejua asingekuja kabisa. Wakiwa wanaongea pale Oli alitokea. Ah, Malawi. Mozambique. Sasa Oli alichapia jina baada ya kumuita Malani akamuita Malawi. Na ile kitu ilimfanya Malani akakasirika sana. Baadaye alikaa kupata chakula cha pamoja wakijumuika na pasta wao. Muna na Malani walikuwa washaanza kula. Oli akasema haya tusali jamani. Kumbe na mama pia tayari alikuwa ameshaanza kula bana. Basi Oli akaanza kusali. Pale pale simu ya Malani ikaita. Akakatisha maombi ili apokee simu kwanza. Oli akashangaa sana hii imekaaje? Lakini nimekuomba msamaha. Ah, mbona mimi sijasema kitu? Si wakaanza kubishana tena kwenye meza ya chakula. Pasta akaingilia akaomba waendelee kusali kwanza. Basi Oli akafunga mikono ili wasali. Kabla hata hajaanza kusali vizuri, Malani akasema anaondoka, amepata dharura kidogo. Basi akawashukuru pale akamwambia watakutana wakati mwingine, kisha akaondoka. Sasa kilichomkera Malani ni kusali kabla ya kula. Wao haya mambo hawajayazoea kabisa. Sasa Malani yeye huwa haamini kama kuna Mungu.
Huku kwa Malani aliporudi kwake, alipika kisha akakaa kula. Akiwa pale alipokea simu kutoka kwa Muna. Muna akana dai kwamba Malani kachukua simu yake alipotoka kwa Oli. Sasa hao marafiki ni marafiki kweli, kiasi kwamba hadi simu zao zinafanana na wao hawawezi kuzitofautisha. Baada ya maongezi, Muna akamuuliza kama yupo nyumbani kwake ili aende kuchukua simu yake. Basi wakakubaliana pale na Malani akamuomba msamaha Muna. Muda ulienda, Malani akiwa anaangalia mpira hapa, ghafla mlango ukagongwa. Basi akatoka kwenda kufungua mlango. Alipofungua, Oli ndio alikuwa amekuja kuleta simu. Akasema kwamba Muna bado yupo na mama yake na wana maongezi marefu sana. Alipomkabidhi simu, Mwamba akaona kuna mpira unachezwa. Ilikuwa ni Arsenal na Man City. Akauliza wapo ngapi ngapi? Malani akasema bado wapo draw. Sasa hawa jamaa wakajikuta tu wanaanza kuongea vizuri na wote wakawa ni timu moja, timu Arsenal. Kilichoendelea walijikuta wanakaa kuangalia mpira kwa pamoja. Huku nyumbani mama alimsubiri sana Oli. Baada ya muda Oli aliingia pale, jamaa alikaa akamuuliza mama yake anafanya nini hadi sasa hivi. Mama akarudisha swali akamuuliza wewe unafanya nini? Sasa Oli toka aondoke kurudisha ile simu ametumia karibu masaa 10. Jamaa akamuuliza mama yake kwamba waliangalia mpira, baada ya pale wakaangalia movie na wakaanza kuongea kidogo na hakubahatika kujua kama muda umeenda kiasi kile. Mama akamuuliza kama mipango yake bado inaendelea. Mshikaji akasema mipango yangu iko pale pale, hakuna kilichobadilika 100%. Nakupenda sana mwanangu. Unaweza kujiuliza ni mipango gani ambayo mama anaiulizia, si ndio? Sasa iko hivi, huyu jamaa ukiachana kuwa mcha Mungu, yana mipango yake mikubwa na ndoto yake kubwa ni kuwa pasta. Na mama akamuuliza kama mipango yake bado iko pale pale kwa sababu kamuona kijana wake kama kaanza kuchangamshwa na Malani. Hebu tuendelee kuangalia jamaa atalivuka jaribu au? Asubuhi kama kawaida, Oli huwa anasali kabla ya kufanya chochote kile. Akiwa anasali hapa ni kama akawa anashindwa kuendelea na maombi, ni kama kuna mawazo yanamjia kichwani kwake. Basi akajaribu kusali tena. Kweli bana, mshikaji alikuwa anamuwaza Malani na alikuwa anakumbuka momenti zote zilizotokea usiku uliopita. Mchizi alijaribu kusali tena, lakini Malani hakumtoka kichwani. Mwisho akatoka pale kuosha uso ili arudi akiwa vizuri. Huku kazini kwa Malani leo alipata mteja. Huyu dada alikuja kutafuta ushauri juu ya ndoa yake maana haielewi kabisa. Akauliza au niachane naye kwa sababu nimechoka. Unadhani Malani alikuwa pale sasa? Mawazo yake yalikuwa mbali sana na muwaza Oli. Akastuka akajikuta anasema ndio. Dada akauliza ndio, hivyo ni vyema nimwache? Malani akasema hapana bana. Mteja akauliza lakini umeniambia niachane naye. Malani akamwambia nipo hapa kukusaidia kile unachokihitaji, ila siwezi kukuambia kitu cha kufanya. Tafadhali tunaweza kuendelea hii session wakati mwingine. Mdada hakuelewa kwa nini imekuwa hivyo na alikuwa na maswali mengi sana, lakini hakuna jinsi, ikabidi aondoke tu. Huku kwa Oli baadaye, pasta aligundua baadhi ya mabadiliko kwa Oli. Akamwambia Oli kwamba kipindi hiki amekuwa kimya sana, ni kama anampunguza hivi. Oli akasema yeye anajaribu tu kuwa na nidhamu. Pasta akasema nidhamu bila amani huishia kuwa adhabu. Sasa Oli ikabidi amueleze pasta ukweli kuhusu vitu vinavyoingia kichwani kwake. Akasema anadhani kama anafanya makosa. Mzee akauliza kosa kwa mtizamo wa nani? Oli akasema kosa kwa mtizamo wa Mungu. Sikia, Mungu si mtihani na hatima yetu haipangwi kwa ukamilifu wala haithibitishwi kwa majibu, bali kwa kila swali ambalo tuko tayari kukaa nalo na kulitafakari. Mwisho pasta akamkumbusha kwamba yeye ni mwanadamu. Sasa maneno ya pasta anajaribu kumwelekeza Oli kwamba awe huru kuchagua kitu anachokitaka. Pasta akamwambia achukue muda wake na asijihukumu sana. Huku kwa Malani kama kawaida alikutana jamaa wake. Na huyu jamaa kila akikutana yeye anazungumzia kumtaka tu kimaisha. Yaani waachana michezo ya kuvumbulana tu, ikiwezekana wawe wapenzi kabisa. Sasa Malani yeye hizi vitu vya mahusiano sio mambo yake kabisa. Basi alimkatalia mshikaji akimwambia kwamba yeye ni tendo tu ndo analolitaka kutoka kwake. Mwisho akamwambia kwamba ana kikao anapaswa kuondoka sasa hivi. Kisha Malani akamtoa mchizi pale ndani. Muda kidogo tu ulipopita, Muna alikuja nyumbani kwa Malani na alikuja kumwambia habari njema sana. Alikuja kumwambia juu ya Oli kununua michoro kwake na akasema kwamba leo ndio ametoka kuziweka ndani kwao. Zimekaa vizuri sana. Malani alimfurahia sana Muna na akampongeza kwa kufanikiwa kuuza michoro yake. Mwisho wakakubaliana kwamba washerekee. Malani akasema yeye atapika chakula kwa ajili ya kumpongeza Muna. Basi wakakubaliana watakutana kesho kwa ajili ya chakula cha usiku. Siku ilifika, Muna si akaja na Oli. Malani alishangaa sana kwani hakuambiwa kama Oli atakuja. Muna akasema yeye alidhani wapo sawa tu. Malani akasema tuko sawa ila huyo jamaa ni padri. Kule nyuma Oli akasema mimi sio padri. Hivi mnajua kwamba nawasikia eh? Basi ikabidi wajigee kuandaa dina. Vipi, unahitaji nikuletee chochote? Ah, hapana, wewe unakunywa nini pombe? Ah, pombe sinywi kabisa. Na hawa jamaa ukiwatizama vizuri ni kama wameanza kupendana hivi. Hem, tuendelee kuangalia. Baada ya siku huko kazini kwa Malani, walikuja wale wanandoa mara ya kwanza kabisa. Jamaa anadai kwamba mke wake sasa hivi amezidi. Sasa hii kapo bwana ni kama huwa anakuja kwa mshauri wa ndoa agombanie hapa. Mke naye anadai kwamba mume wake hataki kabisa kuzungumza na huwa anapotea tu. Malani akasema okay, nadhani mngepeana talaka sasa. Ah ah, si wewe ndio unapaswa kuturekebisha mambo yetu. Degree yako ulipatia wapi kwanza? Sidhani kama hata ana degree huyo. Na wewe nilikwambia huku ni kupoteza muda tu. Hem, tuondoke bana. Yaani mume wangu upo sahihi sana. Wakaondoka tu pale wakitukana sana. Yaani wamepatana bila wenyewe kujua kwamba wamepatana. Wanahisi kama ndio wamevurugwa zaidi. Hey. Baada ya siku, washikaji pia waliendelea kuwa karibu zaidi. Leo baada ya kuangalia mpira, mshikaji akasema alikuwa anaomba sana timu yao ifunge. Malani akauliza kusali, kisha akacheka na kusonya juu. Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo huamini kabisa kama kuna Mungu? Tizama, mambo mengi ya kutisha yanatokea kwenye hii dunia. Kama kweli kuna Mungu, nina hakika asingekubali mambo hayo yatokee. Ndio, vitu vingi vya kutisha vinatokea na kubali, lakini vizuri pia vinatokea vile vile. Ole alijaribu kumshawishi Malani kwamba ni kweli Mungu yupo.
Alikuwa akijaribu kumwambia mambo baadhi yaliyoandikwa kwenye Biblia ni kama amwaminishe hivi. Marani akasema, mimi ninaamini kwenye kile ninachoweza kukiona, kukigusa na kukihisi pia. Wakati huo anampapasa mazingira na kile nitakachoweza kukipata. Akamchapa busu hilo. Woo! Marani akasema hicho ndicho ninachoamini. Oli alibaki pale akiwa haelewi. Alitamani kusema kitu ila akaishia kutaka zaidi ya kile alichoonjeshwa. Hey! Siku iliyofuata Oli aliamka akiwa amechelewa sana. Na huwezi amini, hii siku aliondoka bila kusali kabisa. Baadaye alikuja nyumbani kwa Marani. Sasa lengo la mshikaji kuja kwa Marani asubuhi na mapema ni alikuja kumwomba msamaha kuhusu kilichotokea jana usiku. Akawa anasema kwamba sikupaswa ku Oli, hakuna haja ya kuomba msamaha. Hapana, namaanisha kwamba ninajiandaa kuwa padri. Akiwa anajiongelesha, Marani akamsogelea akamweka kisi. Yeah! Hey! Unaweza hata ukazani Marani ndo shetani mwenyewe. Mwamba akuongea tena. Mapenzi ni nini eh? Mbona mimi na Oli tuna imani zetu tu lakini mnatutia majaribuni eh? Hey. Oli akasema una shida gani wewe? Mimi nipo hapa kukwambia mimi ni mtu wa Mungu. Wewe upo hapa kufanya embu tafadhali bana. Tafadhali. Lakini ulinibusu pia. Oli ikabidi achimbe tu. Aliporudi nyumbani hakuwa sawa kabisa na mama alimshuhudia. Uko sawa? Jamaa alistuka sana maana hakutegemea kama mama yake angekuwa nyumbani muda huu. Na muda mama pia ndo ametoka safari. Alikuwa ameenda kucheki afya kidogo na nini, si unajua tena. Akamuuliza nini kinaendelea? Oli akasema ni kuhusu Marani. Yaani hana heshima kabisa. Hajui kuheshimu mipaka ya watu wengine. Mimi nilikuwa pale najaribu mama, kwa nini unatabasamu? Mama akasema sijakuona kwa muda sana ukiwa na wasiwasi kiasi hiki. Mshikaji akasema kwani ni nini kinaendelea kwa wanawake? Mbona sielewi? Mwamba aliongea sana ila mama yake akaendelea kutabasamu tu. Mwisho mshikaji ikabidi aondoke tu pale kwenda kupumzika, maana mama leo hajampa ushirikiano kabisa. Mama alipobaki pale akaanza kukoa kikohozi kile cha kuumiza hapa kifuani. Na hali ya mama haikuwa ni nzuri kabisa. Alikohoa mpaka damu. Baada ya siku kupita, leo Oli alikuja kumtembelea pasta. Maana toka ile siku hakurudigi tena. Olilaya, nini kimetokea? Unapiga simu lakini husemi chochote. Mshikaji akasema pasta, nina jambo la kukiri. Mzee akamruhusu akae ili waongee. Oli alipokaa alikuwa tayari kwa ajili ya kusema, lakini ilikuwa ni ngumu sana kusema hilo swala. Mwisho akasema kwamba nilizini. Pasta akauliza ilitokeaje hiyo? Basi Oli ikabidi amuelezee pasta kila kitu. Oli, unajiandaa kwa ajili ya kujitoa kwenye dhamira kubwa ya kuwa padri. Nisikilize, kuwa na mashaka ni jambo la kawaida sana. Oli akasema mimi sina mashaka pasta. Pasta akamwambia huwezi kubeba lawama zote za hili jambo kuziweka upande mmoja. Na wewe pia ulihusika. Ulitambua kuwa ni dhambi, ndio maana umekuja hapa kutafuta msamaha. Mshikaji akasema ni kweli nilifeli. Pasta akamkumbusha tena, wewe ni binadamu, usijikandamize sana, sawa? Huku kwa Marani na yeye hakuwa sawa kabisa. Ikabidi ashike simu kumpigia Oli, ila Oli hakupokea kabisa simu yake. Ikabidi asimame pale kumfuata Oli huko huko alipo. Nimekupigia sana. Simu yangu ilizima. Oh, sawa, usiwe unaweka simu yako hapa. Inaweza kufanya nyeti yako ishindwe kusimama vizuri. Unataka nini kwani? Marani akasema amekuja waangalie mpira pamoja. Mwamba akataka kuwa mbishi. Marani akamfungulia hiyo nguo hapo kati. Vipi utadeka udeki? Mama! Mama! Marani akacheka sana. Mama alifika pale, Marani akamsalimia. Mama akauliza, Oli, nilidhani unatizama mpira. Ndio mama, lakini nahitaji tuangalie pamoja. Hivyo tafadhali unaweza kuja tutizame wote? Mama naye mbavu hana. Alafu Marani, hiyo nguo yako ni mama, nahisi baridi hivyo. Yeah. Mama akasema ni nzuri sana. Kisha mama akaondoka pale. Oli akamkimbia Marani huku akimsisitiza mama yake aje waangalie mpira wote. Hey. Baada ya siku Marani pia aliendelea kuwahudumia wateja wake wanaopata changamoto kwenye mahusiano. Changamoto ya mteja wa leo ilikuwa inakaribia kufanana na changamoto ya Marani. Marani kinachomsumbua ni kumfanya Oli ampende. Sasa aliamua kumtafuta yule mshikaji wake amuulize baadhi ya maswali yatakayomsaidia yeye apendwe na Oli. Akamuuliza yeye anawezaje? Maana anamtumia kwenye mapenzi tu. Anamdharau na kumdhalilisha lakini bado anamhitaji tu. Unawezaje? Unajisikiaje? Mshikaji akataka kujua kwa nini ameuliza. Marani akamueleza kwamba anampenda mtu ila hajui kama huyo mtu anampenda pia, ila yeye anataka huyo mtu ampende. Kwa hiyo sijui ninaanzia wapi au nifanyeje. Ndio maana nakuuliza. Mshikaji alijisikia vibaya sana na alijaribu kutaka kutetea penzi lake, lakini Marani yeye kashampenda mtu mwingine kabisa na akawa anahitaji ushauri kutoka kwa huyo msela ili akamfanya Oli ampende. Mwamba alijisikia vibaya sana ikabidi achimbe tu. Huku kwa Oli alimpigia pasta ila pasta kushika simu. Alipokata simu na kuweka pembeni, kidogo ikaingia simu ya Marani. Mwamba akajipanga kisha akaipokea. Marani akamtaarifu kwamba yupo nje. Oli alikutana na Marani na Marani ikabidi amwambie Oli ukweli juu ya hisia zake. Akamwambia, najua siamini juu ya upendo wala Mungu, lakini nahisi kabisa kuna kitu kati yetu. Oli alikataa kabisa akisema kwamba hakuna kitu kitabadilisha msimamo wake wa kuwa padri. Marani alimsisitiza kabisa kwamba ana hisia naye na ni za kweli kabisa. Akamwambia, unajua nini? Tusali. Kweli mzee. Marani akaanza kusali pale. Ah, wazee. Hey, mapenzi jamani, mapenzi. Hapo mmoja kati yetu itabidi akubali kumfuata mwenzake kama akiwa kwenye mahusiano. Unahisi nani atamshawishi mwenzake kufuata nyendo zake? Niambie hapo chini kwenye comment. Na mshikaji wetu maombi yalikuwa yapandi toka Marani amueleze kuwa anampenda. Yaani zilikuwa ni sauti zinajirudia tu kichwani kwake.
Basi Oli kujitoa kwenye yale mawazo ya Marani, alikuwa anakaa na mama yake wanapiga stori huku akiwa na furaha tu. Huku kwa Muna kuna picha alikuwa anaiangalia na hakuipenda kabisa. Maana alifika pale yeye akaipenda ile picha ghafla. Na akasema Oli pia ataipenda sana, hivyo akaamua kumnunulia. Akamwambia Muna afanye delivery ampelekee Oli kwao. Muna akakubali. Baada ya muda alifika kwa Oli na akamuonesha ule mchoro. Kweli bana, mshikaji akaupenda sana. Mpaka Muna mwenyewe akashangaa. Mshikaji akataka kujua, lakini umetoka wapi mchoro? Muna akasema Marani kanituma nikuletee. Alikuja ofisini kwangu akauona akasema utaupenda. Na kweli umeupenda. Mwisho mshikaji akashukuru na akawa anasifia zaidi ile picha. Ni wazi kabisa Oli na Marani kuna vitu wanaendana. Mwamba naye kweli kuna namna ni kama akawa anaifurahia ile zawadi. Siku baada ya siku, Oli aliendelea kuja kwa pasta kuchukua ushauri unaweza kumjenga ili asikate tamaa kwenye malengo yake. Baadaye aliporudi nyumbani akawa anamuita mama yake. Kwa mbali akasikia mama anakohoa kwa maumivu makali sana. Chapu Oli alienda kumtizama mama yake. Huku kwa mama hali ishakuwa mbaya sana. Oli alishuhudia mama yake anatokwa na damu mdomoni. Akauliza imerudi tena? Mama akasema nipo sawa tu. Baadaye walikaa kwa ajili ya kuongea zaidi. Sasa mama ni kweli anaumwa mno, ila amekuwa mwambie Oli akimwona bado ni mtoto. Hapo Oli akawa anamwambia mama yake kwamba yeye sio mtoto tena na ana uwezo wa kuhimili ukweli. Akataka kujua ni nini kinachomsumbua mama yake. Mama akamueleza ukweli kijana wake. Sasa mama ana saratani ya mapafu na ameishi nayo kwa miaka mingi sana toka akimkuza Oli akiwa mdogo. Na mpaka hapa alipo yupo stage ya 4 ambayo ni stage ya mwisho kabisa na amebakiza miezi miwili tu apoteze maisha. Oli hakutaka kabisa kusikia masuala ya stage 4. Sasa kwa akili ya Oli akaamini kwamba huenda Mungu anamwadhibu kwa kuvunja ahadi yake, ila akamsisitiza mama yake kwamba waamini Mungu atafanya kitu na mama yake atakuwa sawa. Mwisho mshikaji akatoka pale. Mama alibaki akilia sana maana anajua hakuna tumaini tena. Taarifa ya mama kuumwa ilimfikia mpaka Marani, na hao wote wawili walijisikia vibaya sana. Na Marani toka amepata ile taarifa hakuwa sawa kabisa, na alitamani kumpigia Oli ila alikuwa na sita akiamini kwamba Oli anaweza asipokee simu yake. Huku nyumbani kwa kina Oli, mama aliendelea kuhudumiwa. Oli alifika pale akataka kujua mama yake anaendeleaje. Mama akamwambia nakufa. Mama usiseme hivyo bana, kila kitu kitakuwa sawa. Nachohitaji uendelee kuamini tu. Tafadhali eh? Mama akamwambia sawa. Baada ya pale mshikaji akapanda kitandani kulala na mama yake. Mama akamuuliza umemwambia Marani nataka kuonana naye? Jamaa akasema kupata nafasi ya kumwambia maana alikuwa na shughuli kiasi. Mama akamsisitiza kwamba anataka kuonana na Marani ifikapo kesho. Mshikaji akakubali akasema atamwambia. Taarifa ilimfikia Marani kwamba mama yake na Oli anataka kuonana naye. Ilikuwa ni ngumu kuelewa ni kwa nini mama yake na Oli anataka kuonana naye, maana hawakuwahi kuwa na maongezi yoyote hapo awali. Muna alimsisitiza akamuomba sana aende tu. Mwisho Marani akakubali. Baada ya muda kupita waliwasili nyumbani kwa kina Oli na wakaenda moja kwa moja mpaka chumbani alipo mama. Marani alimsalimia mama na akampa pole ya kuugua. Mama akamwambia tafadhali sogea karibu yangu. Marani akasogea. Mama akasema sogea zaidi. Marani akasogea tena. Mama akamwambia tafadhali naomba msamehe Oli. Marani mwenyewe hakuelewa mama alimaanisha nini kusema vile. Ila tutulie tu, tutaelewa ni kwa nini mama alimwambia Marani kwamba amsamehe kijana wake. Sasa wote pale wakawa wanashangaa ni nini kinachoendelea, ila hapakuwa na majibu yoyote yale. Mwisho Marani akamkubalia mama kisha akaondoka pale. Usiku Oli akiwa sebuleni hapa, mama alionekana kushuka ngazi kuja alipo kijana wake. Mshikaji alisimama akaenda kumpokea mama yake kisha wakakaa. Olilaya, siwezi kuanza kuelezea ni kiasi gani ninavyokupenda. Nakupenda pia mama. Mama akasema naomba uniahidi kitu. Kabla mama hajaongea kitu, mshikaji akamkatisha. Akamwambia aache, anaongea ni kama anataka kuondoka amwache. Mama akakazia, naomba uniahidi kitu. Kila alipotaka kusema, mshikaji alimkatisha. Akasema yeye hawezi kumwahidi kitu kwa sasa, ila mama ndo amwahidi kuwa anamwamini. Naamini kwamba Mungu ataenda kutatua kila kitu. Asubuhi moja, Oli alipokea simu kutoka kwa pasta. Alipewa taarifa ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Baada ya maongezi, alitoka kwenda kumjuza mama yake juu ya hiyo taarifa. Kwa bahati mbaya sana, mama tayari alikuwa amekata moto. Oli alilia sana akisema kwamba walikuwa na mipango lakini na hili swala ni moja kati ya kitu ambacho Oli hakutaka kabisa kuamini. Yaani hakuamini kabisa kama mama yake amefariki. Alipiga mpaka goti chini akawa anamuomba Mungu mama yake amke, ila wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu. Taarifa ilifika hadi kwa Muna na Marani juu ya kifo cha mama yake na Oli, walilia sana unaambiwa. Baadaye alikuja kukutana na Oli na Marani akampa pole sana. Oli akasema Mungu hajanijibu tena maombi yangu na yote ni kwa sababu yako. Ulinivuruga mawazo yangu na bado haikutosha ukanitoa kwenye mstari wa maisha yangu. Sasa umeona eh? Makosa na malalamiko yote kapewa Marani. Oli anaamini kwamba Marani alipokuja tu kwenye maisha yake ndio alivuruga kila kitu, na anaamini kwamba Mungu amjibu tena kwa sababu alivunja ahadi yake kwa kuzini na Marani. Hivyo Oli akaamini kwamba hata kifo cha mama yake chanzo ni Marani. Muna ikabidi aingilie akimwambia kwamba aache kabisa. Mwisho Oli akasema kwamba wewe ndio umemuua mama yangu. Natumaini umefurahi sasa eh? Kisha mshikaji akaondoka tu pale. Maisha yakuwa mazuri kwa pande zote mbili, kila mtu hakuwa sawa kabisa. Oli alikutana na pasta wakajadili juu ya mazishi ya mama yake, ila pasta alimwambia kwamba asiharakishe sana, maana karibu ndugu zake wote wapo nje ya nchi. Basi alimtia moyo pale, kisha pasta akaondoka. Siku zilienda, Muna akakutana na Marani. Marani alitaka kujua mazishi yaliendaje. Muna akasema ilikuwa sawa tu, na akasema kwamba anatumaini Oli pia atakuwa sawa baada ya muda. Marani aliomba msamaha kwa nia kufanikiwa kwenda kwenye mazishi. Baada ya pale wakaondoka kuingia ofisini. Huku kwa Oli alipata ndoto akizungumza na mama yake. Mama akamwambia, Olilaya, Mungu hatuachi, yeye si thawabu ya utii, wala Mungu si adhabu kwa sababu ya kuwa na mashaka. Hatuhitaji kwenda kumtafuta popote pale. Mungu yuko ndani yako, Mungu yuko ndani ya watu na Mungu yuko ndani ya Marani pia. Oli akastuka kwenye ndoto. Basi alimkumbuka mama yake akalia mno. Oya, inauma sana. Mwaka mmoja ukakata, Muna na Marani walikutana kama kawaida, stori nyingi. Muna akamwambia Marani kuhusu Oli kurudi town na akamwambia kwamba babake alimwambia kwamba Oli aliacha masomo ya seminari. Marani akaitikia sawa. Muna akawa anamsikilizia Marani aongee kitu, si anajua kwamba Marani anampendaga Oli. Marani naye kuongea kitu zaidi akawa anamuuliza nini kwani? Muna ikabidi aondoke tu pale. Baada ya siku, huku nyumbani kwa Marani Oli alikuja. Walisalimiana pale kisha Marani akamkaribisha Oli ndani. Huku ndani mshikaji alitumia nafasi kuomba msamaha Marani kwa kile kitu alichowahi kumtamkia au kumsema. Marani akasema mbona nishakusamehe muda sana? Akasema hata kabla hujaniumiza nilikuwa tayari nimeshakusamehe. Oli akauliza kwa nini? Marani ndo akamkumbusha sasa. Si unakumbuka ile siku mama alimuita Marani na akamwambia kwamba msamehe Oli eh? Mama alijua nini kitakuja kutokea baada ya kifo chake. Alijua Oli lazima angeamini kuwa Marani ndo alisababisha kila kitu kutokea. Ndio sababu akamwambia msamaha kijana wake mapema kabisa kabla ya tukio. Basi walisameheana, washikaji pia mahusiano yao yakaanza rasmi kama hivi. Na mimi pia sina mengi ya kusema zaidi ya kukukumbusha kusubscribe na kukupongeza wewe uliofika hapa mwisho. Basi usisahau kucomment kutuambia nini unapenda kwenye filamu zetu. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.